Mtazamaji wa Lushoto Plus, tupo katika uwanja wa Nyerere Square ambapo leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Lushoto Kalisti Razaro amezindua kampeni ya kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto wenye umri chini ya miaka 18. Kampeni hiyo ambayo itadumu ndani ya siku 16 na ni ya kitaifa. Mimi ni Salha Koza, Lushoto Plus.
Jeshi la Polisi wilaya ya Lushoto na Tanzania nzima kwa ujumla tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha haki za wanawake na watoto zinafuatwa, tunazisimamia kwa kuzingatia mujibu wa sheria za nchi. Jeshi la Polisi tumekuwa tukipambana na matukio ya ukatili wa kijinsia wanawake na watoto. Jeshi la Polisi wilaya ya Lushoto tumekuwa tukiendesha semina mbalimbali mashuleni pamoja na jamii nzima kuwaelimisha hatua za kuchukua wakati wanapokutana na matukio ya ukatili wa jinsia wanawake na watoto. Kwa maana hiyo basi, katika wilaya ya polisi Lushoto kesi zote zinazohusiana na ukatili wa jinsia wanawake na watoto zinashughulikiwa na dawati la jinsia wanawake na watoto. Kwa hiyo kesi hizi tumekuwa tukizishughulikia na kuzipatia ufumbuzi kwa kina. Tumekuwa tukipambana na hayo matukio yanapokuwa yanajitokeza kwa wakati na kuhakikisha kwamba tunakabiliana nayo. Kwa hiyo siku hii tunapoenda kuadhimisha, tuna majukumu makubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba jamii nzima, watoto, wanafunzi ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine na matukio haya, kujua kwamba haya matukio yapo na yanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Walikuwa hawajui. Basi tunawakaribisha popote ulipo, ujue kwamba sisi jeshi la polisi tumeshakuwa mbele kwa kushughulikia matatizo haya kufuata taratibu zote. Basi kwa sababu haya ni maadhimisho na tuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunashughulika na matukio kama haya, basi nichukue tu niseme tu kwamba niwakaribishe ili tuendelee kuyatokomeza, na pale ambapo kuna taarifa zozote za ukatili kwa wanawake na watoto, basi ziripotiwe kwa wakati mwafaka ili tuweze kuzishughulikia ipasavyo.
Vya unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto vipo, kama alivyosema kaimu OCD. Kama wilaya tutatumia wiki hii kufanya hamasa ya kupinga unyanyasaji wa wanawake na watoto, unyanyasaji wa aina zote. Kwa hiyo niwaombe mkuu wa idara na viongozi wote tulioko hapa, tutumie siku hii, wiki hii ya siku 16 kuhamasisha jamii kwa ujumla, jamii yote, sio watoto tu. Leo hapa tumekutana na wale ambao ni waathirika wa unyanyasaji kwa maana ya watoto. Nategemea siku ya kufunga tutakapokuwa kule Lwandai kule Mlalo, tuone wanawake ambao wanaathirika wakijaa uwanjani kusikiliza ujumbe, niwaone vijana wa kiume na wa kike, niwakute wanaume wa kutosha na viongozi, ili ujumbe huu tuwape wale wanaofanya vitendo hivyo, sio kuwapa hao ambao wanaathiriwa. Si mnanielewa waandaaji? Kamanda wetu huyu wa SMAUJATA kwenye kuhitimisha hii siku 16 tudili na wale wanaofanya vitendo hivyo ambavyo ni sisi watu wazima. Leo tunazindua, tunaongea na jamii ambayo ndio inayoathirika, lakini wale wanaoathiri wenzao wako wapi? Hata ukiangalia walimu wamekusanyika huko wanapiga zogo, na walimu nyewe wengine ni wanawake, nyinyi ndio mnaoathirika, lakini hamna habari ninachokiongea hapa. Mnafanya shughuli zenu huko nyuma. Mwalimu afisa elimu, unaona mkurugenzi, unaona walimu wako walivyo.
Tunasikia kwenye maredio, kwenye television, watoto wanauawa. Juzi kuna watoto walemavu wamechomewa bweni. Huo ni ukatili. Tunaona aina nyingi za ukatili. Watoto wadogo wanaingiliwa kimwili, watoto wadogo wanajeruhiwa, wanawake wanaingiliwa kimwili bila ridhaa yao, wanajeruhiwa. Wengine wanasingizia wivu wa mapenzi, wengine wanasingizia sijui kitu gani, magomvi ya familia. Kuna unyanyasaji wa ngono, watoto wanalawitiwa wa kike na wa kiume, wanawake wanaingiliwa kinyume na maumbile yao. Watu wameathirika kisaikolojia, ambayo inasababisha afya ya akili kuzorota. Hiyo yote ni unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa wanawake na watoto. Madhara yake, hao wote wanaonyanyasika wanapoathirika, wanapopata matatizo ya afya ya akili, uchumi wao unadorora, tunazalisha umaskini nchini. Watoto wananyanyasika kwenye migodi, wanatumikishwa kazi ambayo ni ya ujira mdogo. Ukienda kule Funta, ukienda kule Vuga, kwenye machimbo ya migodi nchi hii, watoto wamepelekwa Mererani, kwenye kule Mwadui, watoto wanatumikishwa. Jamii amke, tuwakatae. Ukikuta mtoto mdogo anatumikishwa popote, iwe mgodini, iwe hotelini, iwe kwenye mabaa, tuyakatae haya matendo, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Ndio tunasababisha vifo vya watoto, watu kujiua kwa sababu ya kisaikolojia, kama nilivyosema, umaskini, afya ya akili kuzorota, mimba zisizotarajiwa zinatokea kwenye unyanyasaji huu, watoto wanatelekezwa, wengine wananyimwa haki yao hata ya kusoma, wengine wanasababishiwa ulemavu wa kudumu.
Leo ni siku muhimu sana kwetu kwa ajili ya kuzindua kampeni hii ya kupambana na vitendo vya ukatili kwa watoto na wanawake. Kwangu mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya, kwanza ni kuwaasa wananchi wote wa wilaya ya Lushoto kwamba moja, kwanza watu wamrudie Mungu, kwa sababu ukiangalia vitendo hivi vinafanyika vya kunyanyasa watoto na wanawake, vingi vinafanywa na watu ambao hawana hofu ya Mungu. Kwa hiyo la kwanza ni waase wananchi wote wamrudie Mungu, kila mtu kwa imani yake, lakini vitendo hivi tuwe tunapambana navyo kwa pamoja. Unapoona mtoto wa mwenzako anafanyia vitendo kama hivi, toa taarifa. Unapoona jirani yako anafanya vitendo ambavyo si vizuri, toa taarifa ili tuweze kutokomeza vitendo hivi vya kunyanyasa watoto pamoja na wanawake. Niombe sana tushikamane katika kampeni hii kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo hivi vya kunyanyasa watoto na wakina mama.
Ilikuwa ni uzinduzi rasmi wa kampeni ya kupinga ukatili ambao unafanywa, ule ukatili wa kijinsia ambao unafanywa katika jamii zetu. Na sisi kama halmashauri pia kuna hili suala la ukatili wa kijinsia ambao wanafanyiwa hasa watoto na wanawake, ingawa sasa hivi kwamba kuna baadhi ya wanaume pia wanafanyiwa huo ukatili. Kwa hiyo hii kampeni ambayo imezinduliwa leo ni ya kitaifa, kwamba ni siku 16 za kutokomeza huo ukatili, na sisi kama halmashauri ili kuendelea kuzuia na kudhibiti hii hali, pamoja na zile kamati mbalimbali ambazo tunazo za MTAKUWA ambazo mwaka huu zitamaliza muda wake, lakini pia kupitia kampeni hii tunaendelea kuihabarisha jamii kwamba wajue kwamba vitendo hivyo vipo, lakini kuvipinga vitokomee kabisa kwa kushirikiana kupitia katika jamii zetu, wanafamilia, lakini pia katika vikao vyetu. Tuna vikao vile vya ODC kwenye kata zetu, lakini kwenye vijiji pia kuna mikutano mikuu, lakini pia kwenye vikao vya halmashauri, kwamba hii ni ajenda ya kudumu kuhakikisha hata tunapofikia kile kilele cha maadhimisho ambayo itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 12, jamii imepata elimu ya kutosha. Watoto wetu ambao ni wanafunzi na watoto wetu wamepata elimu ya kutosha, wanapoona viashiria vyovyote namna gani ya kuweza kuvitolea taarifa mapema katikati ya wanajamii au katikati ya familia zetu, ili kuhakikisha lile lengo ambalo taifa limekusudia na dunia inakusudia kwa ajili ya kuhakikisha huo unyanyasaji wa kijinsia Huo ukatili wa kijinsia ambao unafanywa kwa watoto, maana sasa hivi watoto sio wa kike tu na wa kiume pia wanafanyiwa mashuleni na maeneo mengine, unafikia unakomeshwa kabisa ili usiweze kuwepo. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa na muhimu sana ambalo tunaendelea nalo, na lengo letu muhimu sana kwamba tunapomaliza ile kilele cha maadhimisho haya tarehe ile 10 Disemba, kila wanajamii wote wamepata uelewa wa kutosha na kuweza kutoa ushirikiano katika kuhakikisha vinatokomezwa vitendo hivi bila kumwonea haya mtu kwamba huyu ni ndugu yangu, kwamba asije akachukuliwa hatua zingine za kisheria ikiwemo kufungwa, lakini kwamba tukiwa wazi wote tukisema kwa nguvu pamoja, ina maana hili jambo litatokomea. Tuweze kushirikiana kwa pamoja katika swala hili la kutokomeza ukatili wa kijinsia, ukatili kwa watoto, ukatili kwa makundi yale mbalimbali ambao wanafanyiwa vitendo hivi vya ukatili, hasa wanafunzi, yani watoto wadogo, lakini pia na yale makundi wale wenye ulemavu wa ngozi, lakini na wanawake. Kwa hiyo wito wangu kwamba tushirikiane wote wananchi kwa pamoja kuhakikisha tunaunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha jambo hili linatokomea katika nchi yetu, lakini iwe ni ujumbe hata kwa dunia waweze kujifunza Tanzania kwamba tumefanya nini katika kutokomeza ukatili.
Malengo yetu ambayo tumekusudia kuyafanya katika wilaya ya Lushoto ni mojawapo ni kutoa elimu kwa jamii, kupata elimu ya kuzuia dhidi ya ukatili wa wanawake na watoto. Mbili, tutatembelea katika shule mbalimbali na katika mikutano ya vijiji kutoa elimu ili watu waweze kujua namna ya kutoa taarifa, kuibua na kutoa taarifa ya matukio mbalimbali ya ukatili ambayo wanafanyiwa wanawake na watoto kwenye majumba yao. Pia tumekusudia kukutana na viongozi wa dini. Viongozi wa dini tutakutana nao dini mbalimbali kwa ajili ya kuwapa hamasa ya namna ya kutoa elimu kwenye jamii kupitia kwenye nyumba zao za ibada ili watu waweze kupata mwamko na namna ya kuripoti yale matukio. Pia tuna namna nyingine ya kuripoti matukio ambayo tunaitangaza kwenye kampeni yetu ni kwa kupiga namba 116, namba ya bure, ili watu waweze kutoa taarifa. Kuna wengine ambao wanakuwa na uoga wa kuripoti matukio yanayofanyiwa aidha kwa viongozi wao au kwa watu ambao wanawazidi umri. Lakini wakipiga namba hiyo ya 1 ya 116 inakuwa ni rahisi kwao kutoa taarifa bila kumwogopa mtu yeyote, na namba ile inapokelewa na dawati la ustawi wa jamii na kuripotiwa katika kituo cha polisi. Changamoto ambayo nakutana nayo kwenye taasisi yangu ni uhaba wa vitendea kazi, kwa sababu ni taasisi ambayo ni ya kujitolea, ni wazalendo, hawana chochote, ni wananchi mbalimbali ambao tumeungana kwa pamoja kwa ajili ya kuungana na serikali kwenye kampeni hii maalum ya kupinga ukatili. Wito wangu kwa wananchi wote kwa ujumla, tuungane kwenye kampeni hii kwa kushirikiana kukemea uovu wote kwenye jamii ambao unatokea. Watoe taarifa kwenye dawati la jinsia, kituo cha polisi ama kwa viongozi wote. Tushikamane, watupokee tutapokuja kwenye maeneo yao, tuwape elimu, tushirikiane na kuweza kuibua maovu yote yako kwenye jamii na kwa kushirikiana, wasiwe na uoga wa aina yoyote, kwani kampeni hii inamhusu mtu mmoja mmoja kwa kushirikiana na kila mtu. Kwenye kampeni tunasema kwamba kataa ukatili, wewe ni shujaa. Kwamba ukishakataa ukatili wewe utakuwa ni shujaa tayari wa maendeleo na kupinga ukatili kwenye halmashauri yote ya wilaya ya Lushoto na nchini kote kwa ujumla.
Tunapoongelea ukatili ni kwamba ile hali ya kumuonea mtoto au kuhujumu haki zake za msingi. Mimi na wanafunzi wenzangu tumejipanga kwamba katika hata elimu hii kidogo tulioipata tunaweza tukaenda kuwafundisha na wenzetu waliopo mashuleni nao wakapata elimu hata hii kidogo tulioipata. Ukipata kama viashiria labda unahisi kwamba umeonewa au umefanyiwa vitendo hatarishi, kama upo nyumbani mazingira ya karibu, unaweza ukamwambia mzazi au unaweza ukatoa taarifa katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu.